Kikweli kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa Mbeya Jiji, lakini ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anatuandalia hizi mbio za Tulia Marathon na michezo yote kwa ujumla. Mheshimiwa Dr. Tulia tangu ameanza sasa hivi ni mwaka wa 7. Anafanya vizuri, maana tangu ameanza watu wanajitokeza kwa wingi kujumuika pamoja na yeye kwenye mashindano ya hizi Tulia Marathon, na tangu ameanza hiyo mwaka wa 7 sasa, tangu ameanza afya zimeimarika sana. Kama tunavyojua, mazoezi ni afya, mazoezi ni tiba, mazoezi ndo kila kitu. Kwa hivyo ninampongeza sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa namna ambavyo anafanya kila mwaka, na ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge pia. Wametoka waheshimiwa wabunge 50 tumekuja nao hapa, wote wamekuja kuunga juhudi za maandalizi na juhudi za kufanya hii Tulia Marathon. Kwa hiyo wote wamejumuika, wengine wamekimbia kilomita 42, wengine 20, wengine 10, wengine 5. Waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania ninawashukuru sana, maana wamejitokeza kutoka kila mkoa, mpaka wa Zanzibar wako hapa. Lakini pia ndugu zangu niseme asante sana hata kwa nyinyi waandishi wa habari, mnafanya vizuri kwa sababu kazi ya Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson mnaiona, na ndiyo maana mnaitangaza, mnafanya vizuri. Waandishi wa habari kwa kweli ni watu wa muhimu sana kwenye mambo mengi, kila kona, kila sekta. Tunatambua sana kazi yenu na umuhimu wenu na tunawapendeni sana. Lakini pia Haji Dr. Tulia Ackson haishii hapa. Mwezi wa 9 tunajua nini kitakachoendelea, ambapo kipindi hicho mwezi wa 9 ngoma ambazo zinashindanishwa Tanzania nzima tutazielezea kwa kipindi kile. Lakini kwa sasa hivi nasikia furaha na fahari, na kama mnavyojua wabunge hawa wamejitokeza kwa wingi, lakini pia ndugu zetu wawili, waheshimiwa wawili ambao ndo wenye mkoa wao kwa upande wa wanawake, maana wanawake tunahesabia tuko wanne wabunge hapa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, lakini Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, lakini Mheshimiwa Bahati Ndingo na mimi mwenyewe Suma Ikenda Fyandomo. Bahati mbaya sana au nzuri sana, niseme ni nzuri kwa sababu ni kulijenga taifa. Wenzetu hao wawili Mheshimiwa Bahati Ndingo na Mary Prisca wako nje kikazi, ambao ni sehemu ya kujenga nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo ninafurahi sana na kusikia fahari juu ya mashindano anayoyaandaa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambayo anatuletea afya kila mwaka. Tulipo hapa kwenye Tulia Marathon, nimekimbia kilomita 5 kama mnavyoona, nimepata medali, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa Mbeya Jiji na ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea hii Tulia Marathon, kwa sababu Tulia Marathon imekuwa ni fursa kwenye afya. Baada ya kukimbia kilomita 5 najisikia afya njema kabisa, najisikia vizuri, mwili wangu umechangamka. Lakini pia kwa kuleta hii Tulia Marathon hapa ameleta fursa, wakina mama, vijana wanachangamkia tenda. Kuna vyakula vya kutosha, kuna breakfast, kuna nini, kila kitu kipo. Kwa hiyo nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya afya hii ambayo anatutetea, lakini pia nimshukuru Dr. Tulia kwa kutuletea hii Tulia Marathon ambayo ni mbio, kila mtu amejipima kwa uwezo wake. Wapo waliokimbia kilomita 42, wako kilomita 20, lakini wapo kilomita 10 na mimi nimekimbia kilomita 5 kwa uwezo wangu. Nashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana waandishi wa habari.
Hatimaye shule sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya imeanzisha masomo ya kidato cha tano kwa mchepuo wa HGE, HKL, HGL, HGK ambayo yataanza rasmi Juni 9, 2023. Shule hii inayofanya vizuri kitaaluma ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ni ya bweni kwa wanafunzi wa kike na kiume. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary na Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 2. Mwanafunzi anatakiwa kuwa na krediti 3 ili kujiunga na masomo shuleni hapo. Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0763 73 53 60 ama 0767 11 88 22 na 0762 77 28 36 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Wote mnakaribishwa.